Ruto alitudanganya kwamba akichukua kiti itakuwa bottom up. Hatukujua kama atatuharibia maisha. Sasa amepandisha mpaka pad, hata nyumbani hatuwezi, hata mboro za mabwana zetu hazisimami sababu ya Ruto. We hate you, Ruto. We hate you, Ruto.
Yes, kama ulivyoiona hiyo ni video ya mwanadada ambayo imeendelea kutrendi sana huko mitandaoni, kimaanisha Instagram, TikTok and Twitter. Imeendelea kwenda viral sana, na hiyo ni kutokana na vurugu ambazo ama maandamano ambayo yanaendelea huko nchini Kenya. Sasa the big news ni kwamba rais mstaafu wa Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta ametoa wito wa kupatikana kwa utulivu na amani kurejeshwa nchini humo kufuatia maandamano makubwa yanayoendelea nchini humo, na kuwataka viongozi kutambua kuwa madaraka na mamlaka walionayo wamepewa na wananchi wao, hivyo kuwasikiliza watu ni lazima na sio jambo la hiari kwao.
Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside.
Kenyatta ameutaka pia uongozi kuchukua uamuzi sahihi wa kusikiliza na kutowapuuza kabisa watu, akisema kuwa vurugu kwa pande zote mbili sio suluhisho la matatizo. Lakini kauli yake kubwa ambayo ameweza kuzungumza rais huyo mstaafu ambaye ni Uhuru Kenyatta amesema hivi: wapendwa wa Kenya, nasimama nanyi na naomba uongozi uzungumze na wananchi. Naomba amani na maelewano kwa kila Mkenya, na sote tukumbuke Kenya ni kubwa zaidi kuliko mmoja wetu. Lakini rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta hakuishia hapo, aliendelea kwa kusema ya kwamba kama rais wenu wa zamani, nimeona uzito na ugumu wa kuiongoza Kenya. Kwa hiyo ninaomba hekima na ustaarabu uimarishwe na amani na maendeleo iwe kwetu sote watoto wa Kenya. Hicho ndicho alichoweza kueleza rais huyo mstaafu wa Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta ameweza kuzungumza yote hao ni kwa sababu ya vurugu ama maandamano ambayo yanaweza kuendelea mpaka wakati huu ninapozungumza na wewe huko nchini Kenya, kwa maana wananchi wamegoma kabisa kutulia majumbani kwao na kuweza kuandamana mji mzima. So sijajua hadi wakati huu imekaje kahaje, lakini wewe kama mfuatiliaji mzuri kabisa endelea kufuatilia Tupo Media ili tuweze kupa habari kemkem ambazo zinaendelea kama sakata hili la Kenya, maandamano yanaendelea huko nchini Kenya, ili uweze kuelewa mambo mengi zaidi.
Na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside.
Hiyo nini imeshika moto?
Sijui wase wamedozi line. Unaona ile ni hapa?
Eh.
Wamedozi.